Amjambo wa ndugu wapendwa, wapendelevu wa Holly Official TV, ambao kabisa nimechomoka, nimekuja maraba, niko bien arme na arme yangu ambayo kabisa ni arme blanche, ambao kabisa tunakuya tuharibu mpango ya shetani, Tuharibu mpango wa giza ambayo kabisa hawa wagahoko wanaendelea kusema uongo katika uwanja wa mapambano, wakitumia mambo mbalimbali, wakitumia media mbalimbali na wao wenyewe na watu wenyewe wakitumiwa ili kwamba wapate kuharibu jeshi yetu na wapate kuharibu nchi yetu na wapate kuleta sukari na kupandisha sukari mpopulation. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, nimekuja avec hii njo itabaweza hii. Hii njo mara hii njo itabaweza kabisa. Tumekuambia ya kwamba katika siku ya leo tumeshukuru sana kuona muko pamoja nasi na munaendelea kuwa pamoja nasi katika mambo yote. Waweza kuponda subscribe yako bwana, eh? Waweza kuponda subscribe, kufanya share kwa watu wengi ili kwamba upate kuwa pamoja nasi wakati yote ile ambayo ni wakati kabisa tumetia tu na unapata information yetu ama unapata habari zetu za kila siku. Leo Kolomboka amekuya na asira mkubwa kabisa, nikija nikikwambia ya kwamba usifatefate watu wote kwamba wamekupatia mbichi, wamekupa mbichi, wamekupa mbichi. Hapana. Kavumu sai niko nakwambia, wazashu watoto wa mama walishuka Kavumu tangu jana, ni masasi Kavumu centre. Kavumu, Kavumu, pa, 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 masasi. Wazashu watoto wa mama wako pale wakimnyorosha adui vizuri sana hapa Kavumu centre. Tangu jana kabisa ilikuwa ni mapambano makali kabisa hapa ngambo za Kavumu. Imehakikishwa na Daudi Liberateur ambaye ameshimamia front ya Kabare, Walungu, Shabunda na Walikale. Yeye ndio anashimamia ile front ya kule. Donc kila kitu kyote kinapita kule ni yeye ndio mwenye iko charge na kuyua binye binapita kule na kudeployer ba militaire. Uni Daudi Liberateur, mtoto wa mama. Usikuyekuye. Kuna habari nyingi ambazo zimeendelea kusikilika na huyu ndugu wanamuita nani, Liamba Letu. Mi sikwake mtu wa hivi, hapana. Fanyeni angalisho sana, fanyeni angalisho sana. Huyu ndugu iko anatoa habari za kutenganisha jeshi letu la wazalendo na jeshi letu la FARDC. Hakuna mwenye anasahau kama FARDC iko na wasaliti ndani, sababu FARDC ilikuwa inatumika zaidi sana na PPRD ama ilikuwa inatumika na huyu Joseph Kabila. Joseph Kabila alikuwa ameharibu kabisa FARDC, na hapa tunayaona, tuliyaona hapa Nord Kivu na Sud Kivu tunayaona. Unakumbuka kama Nord Kivu hapa walifanya nguvu yote wakapana Goma, wakapana Bunagana, wakapana Kichanga, wakapana nani Kanyabayonga, wakapana Rwindi, wakapana Sake, wakapana Bweremana, wakapana muji wa Goma, wakapana Masisi Centre. Waliipana na kwenda na acha mabunduki, na walikuwa nayo ya mingi sana, tena ya mabunduki mpya ambayo inaweza ikapigana. Mekati ya wale wa FARDC ambao wanaongozwa Kuna wengine wao walisema hatutaacha nchi yetu hivi na hatutaacha mji wetu hivi. Kuko ba JR balipigana hapa sana, mipeke kwa macho yangu nilikuwa hapa Goma. Walipigana sana kwa macho yangu mi mwenyewe niliona hapa ku aéroport hapa na maebembe zililala hapa za Wanyarshu, za Wanyarwanda. Eh? Pa, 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 pa. Walipika shenzi hapa mzuri sana, lakini kenye kilikuwa kinakosa hapa ni kitu hiki kimoya. Kulikuwa kunakosa commandement na kunakosa munition yenye iko suffisant, puisque munition yote bajamaa balikamata bakatia mabato bakabeba Bukavu, ingine yenye libakia njo walikuwa no mu mikono hapa, ikakuwa obligé kuanga kuchoka. Mais batoto ya mama balipigana Sake, wazalendo walipigana Sake sana, eh? Kwa macho yangu mi nilienda hata kukamata ma video huko Sake, niliona kabisa pale Bweremana balipigana zaidi sana sana tena sana. Yaani ni kusema haiko FARDC yote njo wasaliti. Katika wale wakuu viongozi wa FARDC ambao wameongoza FARDC, kati yao kuna wale ambao wanatumika na Joseph Kabila, Kanambe Kazembere Shina Rambo. Huyu ni msaliti mkubwa wa nchi yetu, sababu hakuna mtu mwenye anaweza kutoka katika donc uongozi wa nchi aingie mupori aende ungana na barebelles mupori, haviwezekani. PPRD ni wasaliti wa nchi yetu, sababu ni wao wanaonekana kuwa wacadres. Walianza ingia mu M23 tangia Bunagana, tulianza kuwasema PPRD inaingia wengi sana, waliingia kuanzia huko Bunagana, waliingia kabisa wengi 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 mu M23, tunayua bile. Sasa leo yamba letu iko kule mabulaya yake, ayue binye biko binapita huku, anaanza sema oh, Tshisekedi anauisha jeshi la Burundi. Hapana, ni vita hii, ni vita. Warundi musikie, Tshisekedi auishe jeshi la Burundi. Jeshi la Burundi liko linapambana na hawa Watwirwaneho, Wagumino na Red Tabara ambao wako wanapigana na wazalendo na FARDC huko huko ngambo za Minembwe. Alafu wale wauni wanavala mavazi ya kisivile. Kwa mavazi ya kisivile hii, jeshi linalofunzwa haliwezi kusema liingie mara moja pale, sababu wanaweza kuharibu hata wa civil, na unaona inakuwa banaita ni criminalité, ni mauaji ya kimbari. Alafu wale wauni wako na madrone ziko zinatoka Gitarama, ziko zinatoka kule zinakuya kubombarder. Wao hawana roho ya huruma, tunaviona hata hapa kumachi, uliona batu tu jutu ya kucélébrer unapiga mtu lisasi pa, jutu ya kucélébrer unapiga mtu lisasi pa, maki akicheka mtu akicheka lisasi pa. Juu ya nini? Habana souci yetu, habana souci ya mkongomani. Donc ni batu benye abatuyue, abayue kama tuko batu. Ndio maana unaona mauaji iko nyingi sana, eh? Donc c'est-à-dire que inabidi tu kukuwa macho kwanza, kukuwa macho, kuyua vitu vyenye viko sasa. Aba abo biko banakuya banapiga mabomu zao, banapiga mabomu zao mu manyumba za watu, banapiga mabomu zao musoko, banapiga mabomu zao mukanisa, banapiga mabomu zao kwa watu, sababu hawana hata souci moya na mkongomani, hawana hata souci moya na population. Mkufe sabile mu me jeshi la taifa wazalendo wanayua kama pale kuko bandugu yetu, pale kuko badada yetu, na ndio banatuma tunashimama hivi, wanasema ah, acha kwanza tungoi kidogo tuangalie. Lakini Si kwamba wamekosa nguvu za kupigana, si kwamba wamekosa nguvu za kunyoroshana kule, na wako wanawanyorosha risasi kwingine hivi pa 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 pa. Adui anakimbia anafunga mizigo, njo baliona umwe banze piga sasa ile mabomu za yulu juu wazalendo wanawapiga sana chini, donc wanawapiga chini mubaya sana. Ukienda hapa Minembwe huku kwenye biko nasema sio point zero. Point zero kwanza ni bongo, abayakamata point zero. Mikenge hayakamatiwa, ile yote ni bongo. Balishindwa Mwenga, banashindwa pa Kasika hapa. Kasika bali banyongo nyongo vizuri sana. Balishindwa Mbayu, balishindwa Kalonge, banashindwa na Kavumu. Niambie sasa bataweza wapi? Hakuna avance. Basi badanganya sema oh, M23 iko na avance, M23 iko naendelea. Bongo mutupu, M23 haiko naendelea. Tukue nyuma ya gouvernement yetu, tukue nyuma ya Fatshi Béton, ule njo visionnaire, ule njo mwenye kuna ushuhuda mzuri sana ule papa ule. Oh, mzee Amuri Yakutumba nini na nini mbo. Okay, tuseme kama mzee Amuri Yakutumba biko wanamtafuta, si kama bashampata, si anatumika na FARDC. Yamba letu tunakukemea, mimi nakupiga risasi pa. Asante sana wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka. Waweza kufanya subscribe yako kwa wingi sana na kuandika message, unaonaje kwa ajili ya habari hii ya ambayo ni habari ya uongo ndugu yetu huyu Yamba letu iko anatoa. Kwa tunasema tutakuwa tunakemea bote kwa majina yao. Mkitaka munichukie, lakini uongo ni sherti isemeke. Tuseme, tutamke watu ambao wako wanasema uongo kumtandao, inabidi tunawatamka. Mtu haiko hata kubudongo, we hauko hata kubudongo, uko mbali na budongo yetu, kisha uko unatuambia venye vyamba hakuna. Mimi nishabaambia hivi, hakuna mwenye anaweza kukushinda we habari. We mwenye uko hapa Goma, we mwenye uko Bukavu, we mwenye uko Uvira, we mwenye uko Mwenga, we mwenye uko Fizi, we mwenye batakushinda habari ya na we njo uko naona vitu. BBC itakushinda habari namna gani? Mtu mwenye kwa Amerika atakushinda habari namna gani? Unatega lisikio ku mtu mwenye ko mbali na wewe njo uko naona vyenye viko vinapitikana. Sasa wewe njo unapasha sema kweli, wewe njo unapasha baambie bwana, mie niliona hivi, mie nilisikia hivi kwa ndugu yako. Na kama unaona hii habari unaisikia, suite ndugu yako mwiko kule, kama wewe ukukua hapo, mwambie bwana, hivi vitu tunasikia viko wae, tupatie kwanza mwangaza kwa hivi vitu. Utapata mwangaza mzuri sana. Hapana vitu vya kusema oh, unaona, oh, unaona mtu mwenye kwa Amerika alisema. Kwa habari na taarifa za mache benye walikuwa Amerika, tuliona, tulikuwa tunazipata kwa TV zao kule Amerika, tunaipata. Nasema hapa.